Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama una furaha. Asante. Ibada ya leo itaongozwa na wimbo wa kwanza, wimbo namba 40, kitabu kidogo kama cha kwangu. Ukiwa na kitabu kikubwa kile utakwenda ukurasa wa 105. Namba 40, kitabu kidogo kama cha kwangu. Kitabu kikubwa utakwenda ukurasa wa 105. Wimbo wa pili ni wimbo namba 144, kitabu kidogo kama cha kwangu. Kitabu kikubwa utakwenda ukurasa ule wa 159. Wakati wahudumu wanaingia, tutakuwa tukiimba wimbo namba 213. Niwe nao uzuri wa Mwokozi. Tuimbe. Niwe nao uzuri wa Mwokozi, nazo huruma zake na usafi. Roho Mtakatifu anibadilishe, aonekane Yesu ndani yangu. Tusimame wote. Sifu Mungu wa neema, sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu siku ya leo umeona ni vema kututembelee. Yesu, na sisi tumejihudhurisha mbele zako kama jinsi tulivyo, ukatusamehe kwanza Yesu. Na ibada ya leo tunaiweka mikononi mwako. Roho Mtakatifu azungumze nasi, ni katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu tena kutupatia nafasi ya kuweza kujihudhurisha tena katika hekalu lake takatifu kwa ajili ya kuweza kumwabudu. Niseme tu kwamba ibada ya leo itakuwa ni ya kipekee sana kwa sababu ni ibada ambayo inaingia mara tu baada ya kuhitimisha siku 10 za maombi, wakati ambapo tulikuwa tukitafuta nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuona namna ambavyo tutaumaliza mwaka huu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jambo la pekee sana kuweza kushiriki ibada kama hii. Lakini pia katika ibada hii tumeshiriki na watoto wetu na wajukuu zetu wengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakuwa na mvuto wa pekee. Lakini jambo lililo zuri zaidi na la kipekee, naweza nikasema ni mara ya kwanza kabisa kutokea katika kanisa la Waadventista Sabato Buguruni kwamba ibada ya leo itakuwa ikiruka live Facebook moja kwa moja. Kwa wale ndugu jamaa na marafiki ambao labda mnafahamu, unaweza tu kuwaambia kwamba Bwana, kwa sababu leo kwa bahati nzuri au mbaya haukufika kanisani, basi wewe nenda kwenye Facebook, andika Michael C Mtokambali, moja kwa moja mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Yaani hivi ninavyozungumza, kama kuna mtu ameshaandika hicho kitu huko, maana yake linaonekana live na unaonekana live. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili kuweza kupata huduma hii ya leo, na jambo hili litaenda mpaka kwenye program za mchana na jioni pia, Mungu akipenda. Kwa hiyo kama una ndugu, rafiki au jamaa, mwambie aandike Michael. Michael ambayo itaandikwa ni Michael. Michael C. Usio kaandika S. Michael C Mtokambali. Baada ya hapo basi mambo yake yatakuwa ni mazuri kabisa, naye ataendelea kushiriki baraka kama ambavyo sisi tunaipata siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Basi kwa kusema haya, nitumie nafasi hii sasa kuweza kufanya utambulisho wa wahudumu wa siku hii ya leo, ambapo tutakuwa tukihudumiwa na mashemasi wetu wa jinsia ya kiume anaitwa Yusuf Thomas Mtera, lakini pia wa jinsia ya kike anaitwa Mary Ashere. Pale walipo basi waweze kusimama na kuwapungia mikono. Simameni. Bwana asifiwe. Lakini kwaya itatupatia wimbo wakati wa sadaka ni kwaya ya watoto wetu, na nyinyi watoto, hebu msimame sasa na kuwapungia wazazi na ambao wengine ni babu zenu na bibi zenu mikono. Hiyo ndio kwaya ambayo itatupatia wimbo wakati tutakapokuwa tukionyesha shukrani za mioyo yetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yale makuu ambayo ameweza kututendea kwa mwaka ambao umekwisha kupita na kuturuhusu kuingia katika mwaka huu. Lakini wakati tunaelekea ibada kuu hapa, kwaya ambayo itatuhudumia kwa wimbo ni kwaya ya kanisa. Pale ndipo simameni, sikafanya hivi hapo, simama, punga mkono. Mnasemaje kwa ajili ya kwaya? Na basi Mungu aweze kubariki. Tunaendelea kuwakaribisha kuweza kuhudumu pamoja nasi hapa mbele. Hapa mbele yenu na walimu wa nyimbo za vitabuni, wale wanaotuongoza katika nyimbo za vitabuni, kuna Laban Melkizedek pamoja na Victor Dismas pamoja na nani mwingine sikumkaribu, Sabrina. Basi pale mlipo simameni na kupunga mikono pia. Basi hawa ndio tumeshiriki nao na huenda tutashiriki nao hata baadaye pia. Basi mbele hapa yupo ambaye atashiriki katika somo la sadaka, yeye anaitwa Elieneza Mgonja. Elieneza Mgonja, basi unaweza ukasimama na kukagoa. Tunasemaje? Leo kwa jina ni karani wa kanisa, lakini pia ni kiongozi wa idara ya elimu, lakini yeye kwa siku ya leo hapa mbele atashiriki kutupatia fungu kuu pamoja na ombi. Leo kwa jina, tafadhali simama uweze kuwapungia washiriki mkono.
Haleluya.
Na kadhalika, yeye ambaye atasimama kwa ajili ya kupatia neno la uzima anaitwa Mchungaji Michael Mtokambali. Michael Mtokambali ndiye ambaye atasimama mara baada ya programu za sisi wengine wote kumalizika kwa ajili ya kutupatia neno la uzima. Hivyo atasimama baadaye mara baada ya nafasi yake kuweza kufika. Mwenyekiti wa siku ya leo Nixon Simon Mwanyoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi kwa kwenda kufungua ibada yetu siku hii ya leo, nimwalike anaye soma fungu kuu aje asome, lakini waimbaji sogeni hapo mbele, mtutongoze wimbo nambari 40. Fungu kuu tafadhali, na waimbaji karibuni hapa mbele.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20 fungu la 10. Inasema, Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Narudia, Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Bwana aibariki somo hili katika jina La Yesu Kristo, amina.
Tusimame kwa ajili ya wimbo.
Kitabu 105. Njoo Roho Mtukufu. Tuimbe. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Uyalize moyo wangu nijapo sikuoni, nami ninakuhitaji, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Nimejaa udhaifu na inamia kwako, Roho Mtukufu, sasa nijalie na nguvu. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Unioshe, nibariki, nionye, nibariki, unijaze moyo wangu niwe mwenye uwezo. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa.
Kwa heshima na kichwa tuweze kusujudu kwa ajili ya ombi. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa Ibrahimu, Baba wa Isaka, Baba wa Yakobo, Baba uliyeziumba mbingu na nchi, Baba unayeshikilia maisha yetu, unayeturuzuku, Baba unayetimiza ahadi yako, Baba, jina lako lihimidiwe katika masaa ya asubuhi. Baba, tumekuja mbele zako Baba kwa Ajili ya kukuabudu Baba. Tumekuja kukuimbia Baba, naomba uweze kupokea nyimbo zetu. Tumekuja kukuabudu kwa njia ya matoleo, tunaomba uweze kupokea matoleo yetu Baba. Baba, wengine tumekuja na shida za namna mbalimbali. Kuna ambao tunaumwa magonjwa ya namna mbalimbali, Baba tumekuja tunaomba uweze kutuponya Baba. Kuna ambao Baba tumekuja na vilio mbalimbali vya kazi, Baba tunaomba uweze kutusaidia. Lakini kuna watu Baba tumeteseka katika familia zetu, watoto wetu Baba wana tabia ambazo sio nzuri. Tumekuja kukuletea mizigo hii Baba, tunaomba uweze kuipokea Baba. Baba, kuna wengine tazama Baba, tumekuja kukuletea maombi yetu kwa ajili ya kupata uwezo wa maisha Baba. Tunaomba usikie maombi yetu Baba. Baba, katika masaa haya sasa tunapoenda kusikia neno lako kupitia mtumishi wako ambaye umemwandaa kwa muda wote huo, tunaomba Baba atakaposimama muonekane wewe Baba, yeye akawe ni picha tu Baba. Yote atakayonena Baba yakaweze kutusaidia na kugusa mioyo yetu na vichwa vyetu vile Baba. Sasa tunapokunyamaza kimya, tunakusihi kwa huruma zako Baba, ukatamalaki katika mioyo yetu na akili zetu Baba, kwamba yote ambayo tutakayosikia yataandae uzima wetu wa mbinguni. Ndivyo tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi wakati Alija anaposoma sadaka na kuongea hapo mbele, haya ya watoto ijipange kwa ajili ya kujiandaa kwa wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana bahasha zao? Hebu punga mkono kama una bahasha. Na kama una bahasha, nyanyua bahasha yako ipunge. Jamani, muungeni bahasha zenu mpunge. Kama unajua hujapata bahasha, hebu mashemasi mtamuza watu wagawe bahasha. Maana naona kama kuna watu wengine hawana bahasha. Kuna watu hawajapata bahasha bado. Basi kama tayari wameshapata bahasha, naomba nitoe maelekezo machache namna ya matumizi ya hizi bahasha. Kama umepata bahasha yako, basi naomba unifuatilie. Pale katika bahasha yako, katika sehemu ya mbele ambayo imeandikwa bahasha ya zaka na sadaka, kuna sehemu ya kuandika jina lako. Kama una jina lako, andika jina lako kamili. Kama ni jina lako naitwa Elineza Mgocha, basi andika Elineza Mgocha, jina lako liwe kamili. Na kama una namba ya ushirika, basi unaweza kuandika anwani au barua pepe, simu. Simu pia naomba muandike. Kwa yule ambaye haandiki simu, jamani, tunatupaka shida sana kwa simu kule. Kwa hiyo naomba kama una namba ya simu naomba uandike. Kuna kanisa, andika kanisa lako unaosali Buguruni, andika tawi ya shule ya Sabato, andika na pia darasa la SS. Ukifungua pale bahasha yako kuna vipengele vinne ambapo kuna tarehe, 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 tarehe. Alafu upande wa kushoto kuna zaka ya Mungu, sadaka ya Mungu, sadaka ya makambi. Na kuna viboksi vingine vinavyoendelea. Naomba kama unatoa zaka basi andika tarehe pale, andika na zaka yako kwenye kile kiboksi cha chini. Kama ni sadaka ya Mungu, andika kwenye kiboksi kinachofuata. Kama ni sadaka ya kambi, andika kwenye kiboksi kinachofuata. Naomba mtofautishe, kuna sadaka ya kambi na sadaka ya gharama. Kuna sadaka ya kambi na gharama za kambi. Naomba kama unaandika sadaka ya kambi, toa sadaka ya kambi. Kama ni gharama ya kambi inahudumia makambi yatakayofanyika mwezi wa saba, andika gharama za kambi. Mungu awabariki kwa utekelezaji huo. Naomba nisome. Mashemasi tayari ndio mshapata bahasha. Basi naomba nisome sasa fungu la sadaka. Fungu la sadaka inatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu 12 mstari wa 13 na mstari wa 13 mpaka 15, ambayo inasema, mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Naomba nirudie tena. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Maelezo ya hili fungu ni kwamba mara nyingi tumekuwa na vitu ambavyo tunavyo sisi binafsi, tukamsahau Mungu wetu kutolea matoleo. Mungu anasema tunaweza tukashikilia vile vitu, lakini pia tukakosa ufalme wa mbinguni, kwa sababu vile vitu ni vya kwake. Kwa hiyo anataka tumtolee kwa ishara ya upendo, kuonyesha kwamba Mungu tunayemtolea ni Mungu wa utaratibu na ni Mungu ambaye ni wa upendo. Mungu alibariki fungu hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Naomba tuombe kwa ajili ya sadaka. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kusema asante. Umetuleta tena katika kanisa lako kwa ajili ya kutolea matoleo yako. Mungu wa mbinguni, tubariki kwa kile ambacho tunakitoa ili tuweze kufanya kazi yako na mwisho yote jina lako lipate kutukuzwa. Ndilo ombi nikiomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Asifiwe. Yeah, mambo matamu kama hivyo. Ninatamani ningerudia chorus lakini sijakariri maneno. Rehema na neema bure sana ulipewa. Kanifungua roho yangu Bwana Yesu asifiwe. Basi tuongeze amina kwa ajili ya watoto na wimbo wao mzuri kabisa. Tunasemaje? Basi Mungu aweze kuwabariki watoto pamoja na walimu ambao wameandaa, na hivi ninavyoendelea kuzungumza kwa kanisa, niongea hapa mbele kwa ajili ya wimbo wa kwanza kabla ya mtu wa Mungu kuweza kusimama. Kama ambavyo nimekwisha kuambia kwamba programs hizi za leo zinarushwa live Facebook, na kwamba utaandika tu jina Michael, yani Misha F C Mtokambali, basi utaendelea kupata matukio haya mubashara kabisa, ambapo Waingereza wanasema live. Hivyo tu ungekuwa umeshamwambia rafiki yako, kwa bila shaka angekuambia jamani, nadhani kanisani kwenu kumependeza, maana naona kinachofanyika hapa. Bwana asifiwe. Basi kwaya tupatieni wimbo, na baada ya hapo mtu wa Mungu utasimama moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Mgeukie jirani yako kidogo, mtazame tu, usiseme jambo lolote, wewe mtazame. Haleluya! Kwa kweli kama ungepata neema ya kusimama mbele kama jinsi nilivyosimama, ungeona jinsi watoto wa Mungu wanavyokaa. Kwa kweli mmetokelezea. Nikitazama kwaya, mnawaka. Nikitazama upande huu, mko vizuri. Nikitazama na huku pia, kwa kweli mmejua kutokelezea. Hata na leo watoto nao tuko nao hapa, jina la Bwana litukuzwe sana. Hata wa nje na nyie pia mko vizuri, wala sijawasahau. Mbarikiwe sana. Kwa kweli ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wakati huu mwingine tena. Tulikuwa na siku 10 hizi za maombi, haikuwa rahisi. Tumehitimisha jana, nadhani wale ambao tulikuwa nao nadhani walikuwa wanafahamu kwa namna gani, maana nilikuwa naendesha sehemu mbili, nafanya mahubiri ambayo yanaendelea pia kwenye redio ya Morning Star, fungua pale kipindi cha neno la leo saa 5:15 mpaka saa 6 kamili. Nimekuwa nikiendesha hapo mahubiri kwa huu mwezi. Kwa hiyo itakiwa asubuhi na kwenda kule, mchana na kuja huku. Unajua nayo pia sio ya kawaida, lakini namshukuru Mungu. Ilifika katikati nikapigwa siku moja na homa kali, nikasema nitafanyaje? Nilipokuja hapa hata watu wakajua huyu anaumwa leo. Mama mmoja akanipata ofisini akaniambia, mchungaji, nakuombea. Akaniambia unaumwa lakini nakuombea upone. Watu wa Burundi mko vizuri. Nikamwambia mama, niombee. Na kweli akaniombea. Lakini namshukuru Mungu niko salama mpaka sasa. Asante kwa ajili ya wote ambao wamekuwa wakihudhuria kwa uaminifu siku zote na wale ambao pia walikuwa wanakuja siku kadhaa, lakini hata wewe ambaye haujahudhuria hata siku moja, bado kuna mibaraka yako hata leo. Niwakaribishe katika ibada ya mchana wa leo. Nadhani mchana tunaweza tukaagana vizuri na tukazungumza vizuri hapa, na pia nitumie tu nafasi hii pia kuaga kidogo, maana baada ya wiki hii nitaanza safari ya kuondoka, lakini pia nilitegemea labda katikati ya wiki hii nianze safari kurudi chuoni, lakini Sabato ijayo ya tarehe 21 natakiwa niwepo Mwanza, kanisa la Victoria. Ambao wanafahamu Mwanza, mtaa wa Isalilo, nitakuwa hapo kwa wiki juma moja la uamsho, na
Baada ya hapo nitaelekea chuoni Bugema kwa ajili ya kuendelea na masomo. Wangapi wanatuma salamu kwa ajili ya hao rafiki? Amina sana. Basi niwakaribishe katika ibada ya leo. Tukufu njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20, Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Kama umefika sema amina, kama hujafika sema amina. Haleluya. Kama umefika sema amina. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari ule wa 7, kuanzia mstari wa 7 pale mpaka 12. Nitasoma kisha utanifuatilia. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake. Naye akafuliza maneno yake hata usiku wa namna gani? Palikuwa na taa nyingi katika ghorofa ile tulipokuwa tumefanya nini? Kijana mmoja jina lake nani? Alikuwa ameketi wapi? Akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka ghorofa ya ngapi? Akainuliwa. Amefanya nini? Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri. Ndipo akaenda zake. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana. Somo linasema uzima ungalimo ndani yako. Tuombe. Asante Yesu, tunatamani kusikiliza maneno haya ya uzima. Roho wako mwema akanitumie kama chombo tu, sauti ikatoke kwako. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amina. Moja kati ya visa ambavyo ni maarufu sana na vinafahamika sana ni hivi, ni pamoja na hiki, na wengi wamehubiri sana, wengine wamefundishana sana. Nafahamu pia hata miongoni mwa hapo wapo ambao wameshawahi kufundisha kisa hiki, lakini leo ninatamani tuangalie kwa namna ya pekee sana, na tutaangalia ni kwa namna gani kisa hiki kinaweza kuwa na manufaa katika maisha yetu. Kisa kinazungumzia habari za Paulo ambaye alikuwa mahali fulani akifundisha, na alipoendelea kuhudumu mpaka masaa ya usiku, ndipo huyu kijana anayeitwa Eutiko ambaye alikuwa amekaa dirishani akalemewa na usingizi, akaanguka akafa. Sasa shida yangu ilikuwa ni hapa. Jina Eutiko ni jina ambalo maana yake ni bahati. Jina la Kiyunani maana yake ni bahati. Sasa inakuwaje kijana mwenye jina zuri la bahati inafika wakati anaanguka? Wataalamu wa maandiko mbalimbali wametoa sababu za kwa nini rafiki huyu alianguka. Haleluya! Watu mbalimbali wamezungumza, nilikuwa najaribu kuangalia wasomaji wazuri wa Biblia
Mbalimbali ya kwa nini huyu jamaa alianguka, nami nitazisema baadhi. Kuna wengine wakasema huyu jamaa alipata usingizi na alianguka kwa sababu Paulo alihubiri sana. Maana Biblia inasema hata masaa ya nini? Usiku wa nini? Wa manane. Watu wakasema Paulo alizidisha mahubiri. Anahubirije mpaka masaa ya usiku, masaa ambayo watu walitakiwa walale? Kwa hiyo huyu jamaa hana kosa, maana ulikuwa ni wakati wa kulala, jamaa yeye anahubiri. Akasema Paulo ndiye mwenye shida katika hili. Lakini nilipokuwa najaribu kufuatilia, nikaona kwamba Paulo alikuwa hahubiri hapa. Paulo akiwa ni mwinjilisti mzuri, anafungua makanisa, anaenda mahali pengine, anaenda mahali pengine, anafungua. Kwa hiyo anapopata fursa alikuwa anayatembelea. Siku ambayo anayatembelea, watu wanakuja na hoja zao, wanamuuliza ili kusudi awajibu. Na siku hii Paulo akiwa amekaa nao hawa jamaa, na kesho yake aliazimia kusafiri. Kwa hiyo wanamletea kesi, wanamletea mashauri mbalimbali, anajibizana nao, anawajibu. Kwa hiyo ulikuwa ni mjadala, sio mjadala wa kuhubiri kama hivi, bali ilikuwa ni maswali na majibu, wanamuuliza naye anajibu. Kwa hiyo ilikuwa sio mjadala wa mtu kuweza kulala kabisa. Kwa hiyo hao waliosema Paulo alihubiri sana, hapana. Lakini kuna wengine wakasema, kwa sababu Biblia inasema kwenye chumba ambacho walikuwepo kulikuwa na taa nyingi sana. Ndani hapo Buguruni pia tuna taa nyingi, lakini taa za wakati ule sio kama hizi za umeme. Zilikuwa ni taa zile ambazo zinatumia mafuta. Ukiangalia kwenye Biblia ya Kiingereza inasema fumes, ni zile taa za mafuta. Tena wakati ule ilikuwa wanatumia mafuta yale chakavu, kwa hiyo yalikuwa yanatoa moshi sana. Kwa hiyo kwa sababu chumba kilikuwa na taa nyingi, maana yake pia hata moshi ulikuwa nini? Mwingi. Na kwa sababu moshi ulikuwa unaelekea juu na jamaa alikuwa juu, moshi ukamlemea, akafanya nini? Akaanguka. Wakasema huyu jamaa hana shida, ila kwa sababu alikuwa kwenye taa nyingi sana, moshi ukamlemea akaanguka. Lakini kuna wengine wakasema, wakaja na sababu za kisaikolojia ya kwamba kwa sababu huyu alikuwa ni kijana, na vijana mara nyingi wanapenda kufanya vitu vya tofauti tofauti. Kwa hiyo aliamua tu kutulia mahali fulani pale akae ili kusudi aenjoy hubiri, akaanguka. Lakini kuna wengine wanasema ni kwa sababu ya majengo ya nature ya majengo ya wakati ule. Maana majengo ya wakati ule madirisha hayakuwa kama hivi tunaweka vioo na vitu kama hivi. Ilikuwa dirisha ni kama tu mlango fulani, hakuna cha kuweka chochote kile. Sasa kwa sababu dirisha lilikuwa la namna hiyo, alipokaa, kwa sababu ya nature ya jengo lenyewe ndio ilimsababishia aweze kuanguka. Wengine wakasema labda kwa sababu kipindi kile kanisa lilikuwa linapitia katika kipindi cha mateso. Yes. Unaweza kuona kabisa Paulo wakati fulani alikuwa anakamatwa, anapigwa. Kwa hiyo aweza kuwa alikuwa amekaa pale kama mlinzi, ili akiona watu wanakuja kwa lengo baya, basi awaambie watu walioko ndani. Lakini japo sababu zimetolewa nyingi sana, sababu ambazo zimetolewa nyingi, lakini hakuna sababu ya msingi iliyofanya huyu rafiki akae dirishani, kwa sababu Biblia haisemi ya kwamba eneo walilokuwapo kulikuwa kumejaa watu kiasi kwamba hakuweza kukaa mtu, ila mwenyewe uchaguzi wake aliamua kukaa mahali penye hatari. Yaweza kuwa sababu zikatolewa nyingi sana, lakini hakuna sababu ya msingi ambayo inamruhusu huyu jamaa kukaa eneo la hatari kiasi hicho.
Maana yangu ni nini? Kwamba wakati fulani kama Wakristo tumejiweka wenyewe kwenye hatari. Yaweza kuwa kwa kutumia sababu nzuri kabisa, lakini tumejiweka katika hatari za namna fulani. Wengi tumekaa madirishani, maana dirisha ni eneo ni sehemu ya jengo ambayo inaweza kutoa mawasiliano ya nje mtu akiwa ndani. Yaani dirisha hili linatusaidia kupata mawasiliano ya nje, kama vile kuangalia vitu vilivyo nje au kutazama mandhari ya nje, lakini tukiwa wapi? Sijui mnanielewa ninachomaanisha. Kwa hiyo kuna wengi ambao tuko ndani, lakini bado tumekaa kwenye madirisha, tumejiweka kwenye hatari fulani. Kuna mitindo ambayo tunaendana nayo, ambayo tunaiendea. Wakati fulani ni kweli tunaonekana ni kama tuko ndani ya kanisa, lakini kumbe mawazo bado yako nje, bado milango yetu, bado madirisha yetu yako nje. Sijajua ni kitu gani hata mwenyewe ambacho kinakushuhudia katika moyo wako. Yaweza kuwa una hali fulani au una njia fulani unayoiendea ambayo wakati fulani hata moyo wako unakushuhudia ya kwamba si njia sahihi. Unakaa dirishani ukiwa ndani. Ndipo anasema ya kwamba Biblia inaendelea inasema, alipokuwa amekaa kule juu dirishani, akalemewa na usingizi, akafanya nini? Akaanguka. Lakini alipoanguka haikuishia kuanguka tu, akafanya na nini? Akafa. Mitindo fulani ya maisha ambayo tunailea, wakati fulani tunaona kama iko vizuri, iko sahihi katika njia zetu, lakini je, ni mitindo ambayo Mungu anatamani tuendane nayo au tuenende kwayo? Ni kweli tunaitwa Wakristo, tunaitwa watoto wa Mungu, tunaitwa wana wa mfalme, tunaitwa Waadventista wa Sabato. Lakini je, uko sahihi? Uko mahali sahihi? Huyu alitakiwa akae ndani asikilize ujumbe anaotoa Paulo, lakini yuko ndani bado mawazo yake yakiwa nje. Kuna wengine hapa tuko ndani, ila nyumbani tukipitia mambo magumu tunawatazama wataalamu. Haleluya! Ninajua hamwezi kusema mpaka niwaambie mnasemaje. Mnasemaje watu wa Mungu? Mpaka niseme mnasemaje ndio sababu wanasema. Unapopitia katika kipindi kigumu sana, ni kweli upo huku, lakini bado wakati fulani mawazo yako nje. Inasema kuna njia zile za Kiswahili, mbona wazee wetu walikuwa wanaishi hivi? Kuna wengine vijana tuko hapa, tuna wadada wazuri humu ndani, lakini bado macho yetu yanatazama wapi?
Dirishani.
Jamani, mnasemaje? Unajua Mungu anatupenda, mnasemaje? Ah, mnasemaje? Kwa niseme mnasemaje ili kusudi tuendane sana, sawa. Bado mawazo yetu na akili.